Na Mahakama Kuu imemruhusu waziri wa kilimo Mithika Linturi kumfurusha mbunge wa Aldei Maryanne Jebet Kitany kutoka makazi yake mtaani Runda hapa jijini Nairobi.
Kwenye uamuzi uliotolewa na Jaji Maureen Odero, mahakama imesema haina mamlaka ya kukubali ombi hilo ambalo lilikuwa limetupiliwa mbali na mahakama ya rufaa.
Ni pigo kwa mbunge wa Aldei Maryanne Jebet Kitany baada ya ombi la kubatilisha uamuzi wa hakimu mkuu Heston Nyaga kwa kumruhusu waziri wa kilimo Mithika Linturi kumfurusha kutoka makazi yake ya Runda kupuuziliwa mbali. Kitany alikuwa amefika katika mahakama kuu akisema anakabiliwa na hatari ya kufurushwa nyumbani kwake ambapo amekuwa akiishi na Linturi hadi wakati walipozozana. Kitany hivyo basi alitaka ndoa yake na Linturi ibatilishwe kabla ya kuvunjwa. Kitany hivyo basi alitaka ndoa yake na Linturi itambuliwe kabla ya kuvunjwa. Mahakama hiyo hata hivyo ilikataa kutambua ndoa hiyo ikisema haiwezi kuzingatiwa kama ndoa chini ya sheria za Kenya. Waziri kupitia wakili wake Muthomi Thiankolu amesema Maryanne anataka kuendelea kuishi katika makazi hayo ya kifahari kwa mwaka wa 5, ilhali mahakama imebainisha kuwa hakuna ndoa kati yao. Kwenye uamuzi wa Jaji Maureen Odero, mahakama imebainisha kuwa haina mamlaka ya kukubali ombi hilo lililopuziliwa mbali na hivyo kumruhusu Linturi kumfurusha Kitany kutoka makazi hayo. Sarafina Robi, Darubini.